Halo?
Habari ya saizi?
Nzuri, habari yako?
Salama, habari ya wapi? Kigoma.
Kigoma. Sasa hivi niko Chato. Ni nani mwenzangu?
Ah, nilikuwa naulizia miche bwana, miche.
Miche ya chikichi.
Ya chikichi.
Ni sawa, naweza tunakuwa na miche hiyo ni kwa oda. Sisi tuko Chato, lakini tuna pia kitalu Bukoba. Wewe ni mwenzangu ni nani na uko wapi?
Hapa napiga simu nikiwa Njombe.
Njombe.
Lakini kuna mashamba ni Kyela na Kilombero.
Okay. Oh, jambo zuri. Sasa tunaweza kukusaidiaje? Maana sisi miche hiyo ni kwa oda.
Manake kwa oda, kwa maana kwamba mnawateka oda.
Sasa kama sasa hivi tunachukua oda za mwezi wa 10, wanaoanza kupanda kuanzia mwezi wa 10.
Manake tayari vitaru mnavyo.
So tuna vitalu tayari tumeshaatika kwa oda, yani mtu anavyoweka oda tunaendelea kuatika. Najua tukae na miche kwenye kitalu.
Ah, manake mpaka mtu atoe oda ndio
Miezi mitatu kabla, hata bei. Ukija kwa bahati, ukija ghafla ukistukiza unaweza kupata miche, lakini kwa bei itakuwa ni imechangamka kidogo. Bei itakuwa shilingi 5,000 kwa mche.
kubwa.
Ila ukiweka oda ni unapata kwa shilingi 3,500. Gharama ya usafirishaji ni wewe mwenyewe.
Na in case kama mtu anataka kusafirisha kutoka huko nani mpaka nani inakuwaje? Au mbegu na utaratibu wa nani mbegu pengine?
Sasa hivi uzuri wake tunaanzisha kitalu kule Mkata.
Ah, Mkata, okay.
Mkata kwenda Iringa nafikiri ni gari moja nadhani. Si ndio?
Mkata hii ya nani?
Ya Tanga, yani Bagamoyo, ya Tanga.
Mkata Tanga. Ah.
Kwa hiyo inaweza kuwa rahisi kutokea pale
Ndio.
kuja kwako Morogoro.
Morogoro. Sama Morogoro.
Kwa hiyo tunaanzisha kitalu huo mwezi wa 8, nafikiri tumeshaanza kujenga. Kwa hiyo miche ya ukanda huo tutasafisha, sababu ni gharama kubwa kweli kusema usafirishe kutoka Chato.
Ikiwa kwenye vichupi alafu pia hata inachukua nafasi
Inachukua nafasi kubwa. Unakuta una kwenye fuso ambao utagharimu milioni karibu 3-4, unaleta miche ni transport tu, na gharama ya miche itakuwa iko chini, lakini utakuta usafiri uko juu kwa sababu ya umbali.
transport tu.
Kwa hiyo ndio maana tuwe na kitalu pale.
Na ndio maana vipi habari ya upande taratibu wa mbegu huwa muuzi?
Mbegu hatuuzi, tunauza miche kama miche.
Ah, miche kama miche.
Kwa sasa hivi hatujaanza kuuza mbegu kwa kweli, tunauza miche tu sasa hivi.
Aha. Na inatake how long mpaka kutoka kwenye kitalu kuingia shambani?
Kwa kweli hiyo mzunguko wake unajua ni miezi 18.
No, what I mean ni hivi.
Oh.
Yaani toka umewatika uingize kwenye shamba, yani mpaka upande.
Oho. Hiyo kufika mpaka umekufikia wewe, ina maana inachukua miezi 18 kuanzia sisi tumeanza kuprocess huku mpaka tupate kwenda kupeleka shambani. Yaani kwetu sisi mpaka unaupokea ule mche wewe kwenda kupanda unakuwa umeshachukua miezi 18 kwa upande wetu, yani kwenye hiyo process nzima ya kufenyeje kwenye
Ah, okay, kumbe ni long process eh?
sio kitu chepesi hata. Nitakutumia video kuonesha yale ambazo tumeshatika ambazo sasa hivi zinakuwa kama vile ziko kwenye oda.
Ah. Ah. Kwa hiyo Mkata kuna possibility ya kuweza masika haya mkanani mkauza.
Tuna miche ambayo ina stages. Ina maana sisi tumeshaweka kwenye viriba vidogo, inatoka kwenye viriba vidogo tunahamishia kwenye viriba vikubwa. Kwa sasa hivi ipo kwenye viriba vidogo.
Ah.
Ina hatua yani.
Ah. Ah. Na haina
Inaanza na viriba vidogo. Vile viriba vidogo unaweza kaweka bulky. Labda kama wewe unasema wewe tukuletee kwenye viriba vidogo, hata bei yake kidogo inaweza kuwa nafuu kidogo na inasafisha kwa haraka. Kwa hiyo inakuwa na ina hatua ya mbegu, kokwa kuanza kutoa, alafu tunapeleka tena kwenye viriba vidogo, viriba vidogo tunahamisha mpaka viriba vikubwa ambapo sasa kwa ajili ya hardening. Sasa hivi tunafanya ile semi hardening. Baadaye tunafanya hardening.
oh, semi hardening.
Kwa hiyo inakuwa
Kwa maana kwenye vidogo inakuwa semi hardening.
Inakuwa semi hardened, ndio inakuwa vidogo na
Mnapohamishia kwenye vile vikubwa ambavyo nimeviona kwenye mtandao, maana yake inakuwa hardened.
hiyo ni hardened sasa, fully hardened. Ukipeleka kwenye
Na ile maana yake kutoka ile hatua maana yake ndio inaingia shambani.
kutoka pale kwenye hardened, ina maana hiyo tukiona okay, imekaa kule kwenye kiriba kikubwa, imezoea, imeshakuwa sawa, inapelekwa shambani.
Okay.
Nitakutumia ambayo pia iko
Maana yake kuna possibility ya kuchukua ikiwa katika hadi semi hardening, halafu ikasafirishwa, then hardening ukaiweka kwenye nikaweka mimi.
mpaka ukatunze
Is it possible application?
mpaka uwe na facility.
Lazima kuwepo na facility eh.
Lazima uwe na screen house ambayo inahakikisha kwamba inapata kukingwa dhidi ya jua kali,
Sasa bora kuchukua ambao unaenda moja kwa moja shambani.
ina hatua fulani ambayo inakuwa tayari ambayo ni delicate bado, inakuwa kama unahitaji uangalizi maalum.
Na mnachukua mnazalisha aina gani? Maana nilisema nimeambiwa kuna aina kama tatu hivi.
Ni Tenera ya kisasa.
Tenera seems to Tenera ndio the best.
Haya mengine huwezi mtu, sasa hivi dunia inalima kwa kufuata dunia ya kasi, kwa sababu kupanda ile miti mingine inachukua miaka 5 7, huu unachukua miaka hardly miaka 3 umeshaanza kuvuna.
Na production yake nimeambiwa mtu mkuu aliniambia ni kwamba ni 10 times the local one. Ni kweli ni 5 times 10 times the local one.
Hii almost si kwa ile yani iko kwenye mara 5, yani sio chini ya mara 5 ubora wake. Yani ile
Ukicompare na ile local breed.
local breed hiyo Dura na Episfera zile kwanza yani kwanza inachukua muda mwingi kukomaa, lakini pia unakuta uzalishaji wake uko chini, labda kwenye ekta moja unaweza kupata labda tani 1000.
Ndio.
No, sorry, ina maana utapata metric tani 1 kwenye hekta moja, wakati huku kwenye hekta moja ambapo tunapata hekta metric tani 5, 5,000.
Okay. Maana yake ni kama 5 times.
Kwa 5,000 na ni mara 5, huku ni metric tani 5, huku metric tani 1.
Inaenda kama mara 5 hivi.
Unaona inaenda kama mara 5 hivi. Sasa na ile
Lakini pia hata muda wake wa kuzaa ni mfupi, far better.
yani sasa hiyo ndio jambo la msingi sana, kwa sababu kuna subiri miaka 5 7, alafu pia unajua sasa ina maana dunia yote inaenda kwenye uniformity. Utakuta mtu anataka tu mafuta ya Tenera, ukimwambia na Pisifera anaona mafuta quality na vitu vingi vinaangaliwa sasa nje ya hizo vitu viwili, lakini kuna parameters nyingine zinaangaliwa, labda kiwango cha
Kwa hiyo kwenye world market actually the most wanted one in Tenera.
ni Tenera, na ndio naona imekwenda. Hata leo nilikuwa nasoma article moja ambayo naona kwenye chikichi hamna kinachotupwa. Leo hii tunaweka, kuna mtu anakuja ku press order kwetu anataka mise.
Yeah.
Mise ni byproduct ya hiyo nini, wana crush ile kernel, na ukicrush ile koko la nani ya ndani, tunda la ndani, na maana tunazalisha hiyo byproduct inaweza kutengeneza sabuni nini nini.
Mbosa.
Kwa mtu alikuwa hivyo.
Mbosa ile. Sasa sijui tunafanyaje nani, kwa sababu
Ndio.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi cha Aje Farms
hebu hicho cha nani msema mnaanzisha lini?
Hiki hapa ni mwezi wa 8.
mashamba na leo hii
Wa 8 hivi kufika
Mwezi wa 8.
shamba la Davis hapa kwa msaada wa Chifu
tarehe 15, kwa sababu tulishafanya survey, tumebakiza kupeleka hizo shade net kwa ajili ya kutengeneza sasa ile kitalu
hapa tunapata kama na
Yeah.
chenyewe. Na kule uzuri wake tumeanzisha pia mashamba kama demo plot.
ndio
Tuna
Okay.
mbalimbali za tunatengeneza shamba ambalo litakuwa kama shamba la mfano katika maeneo haya.
kule. Kwa hiyo wakulima wa ukanda huo pia wanaweza kafika kule kwenye mashamba yale kuona hata maandalizi ya shamba inakuwaje, shimo anachimbaje, mbolea wanawekaje, tunaweka vitu kama
Na kwa sasa tuko hii tuko kwenye shamba ambalo tunapanga kupanda kwa sasa hivi tuna
Mashamba darasa
lakini mashamba ishaanza sasa hivi tunavyozungumza, ina maana mashamba yale wako wanafanya nini?
manasi tunapanga kupanda migomba katika eneo hili ambalo liko nyuma yangu,
Wako wana
ya fyeka na nini.
kupanda migomba 900 ambayo itakuwa ni ekari 2, lakini pia tunapanga
washafika hadi sasa hivi wako wanaweka mbolea, na hii kwa sababu
Umeshachimba na mashine.
kupanda miti ya pashen
tulishamaliza mashimo. Tulikuwa huko last almost ni kama wiki 2 hivi ama haijazidi wiki 2 tulikuwa huko, lakini pale kuna timu bado wanaendelea kule.
kwa pashen ambapo tutapanda ekari 2 na kwa sasa tulianza kwanza na kuchimba mashimo ya migomba kwa ekari 2
Kwa hiyo kuna wakulima wanakwenda kuanzisha large scale, kwa sababu kila mkulima pale anaanzisha large scale kwa kweli.
baada ya kufanya hayo na mbolea, na mbolea ishaletwa na
Ndio maana tumeona tumewiwa kupeleka kwa
Kwa Bagamoyo.
kazi yetu pamoja na wenzetu
ni Mkata sana sana eneo la Mkata.
na timu kubwa kazi kufanya kazi timu sahihi, na tumechimba mashimo, Chimba mashimo tayari kwa kushirikiana wote kwa
Mkata ni Bagamoyo, kutoka Miono kwenda kutoka Bagamoyo nafikiri kwenda pale Mkata ni kama kilomita labda 100.
Na pana distance.
pamoja, timu ya AJ Farms, JNS na
Kama ya
Na hili linastawi sehemu za joto.
wafanyakazi hapa shambani. Na sasa hivi tunakuja kwa hakika kuona ubora wa mashimo yaliyochimbwa na kuona kazi inayofuata pengine.
Ndio inafaa vizuri. Kwa hiyo na unaona walishafanya landscaping, walishafanya nini?
Kazi inayofuata inaweza kuwa ni uchimbaji mashimo ya mashimo.
Washafanya mapping Wizara ya Kilimo.
Lakini kwanza tunaangalia kazi iliyopita kwanza.
Nimeona Katavi, Tanga, ukanda huo wa Bagamoyo, ambao ni pwani nzima tuseme ile.
Baada hapa kuchimba mashimo, tutakuonyesha namna tunavyoweka mbolea. Tukishaweka mbolea tunachofanya nini?
Alafu Kigoma, alafu unakuja Kagera.
Fuatilia mpaka mwisho video yetu na hakikisha una subscribe wakati
Kuna mikoa imepewa kipaumbele.
Kwa hiyo hayo mashamba ambayo wana nani wana kwa huko Mkata ni yako chini ya serikali, maanake wana provide kwa wananchi for free
kwa YouTube kwa jina la AjeFarms. Comment pia chini ya video hii. Unaweza pia kuuliza swali na unaweza kutu WhatsApp kama unataka kutufikia moja kwa moja, WhatsApp kwa namba ya simu
Hamna
au ni individuals ndio wame
0757
individuals.
368.
Serikali bado haitomudu kutoa mbegu bure kabisa kote, hamna.
Mimi ni Ibrahim kutoka AjeFarms.
Walahamasisha
No, what I mean hapa ni kuhusiana na mashamba hayo ambayo mnasema wakulima.
Yale mashamba ni individuals, wale ni private yale mashamba.
Ah, ni private owners, okay.
Private owners wameamua kuventure, wamesikia wito wa waziri mkuu, wamehamasika, wamefanya, wanakwenda kufanya. Na sisi ile kwa sababu private sector kwa namna moja hivi au nyingine tuliingia makubaliano na wale watu wale wazalishaji watafiti kwamba tuwe kama distributors. Kwa hiyo tunazalisha kwa kufuata zile taratibu zao.
Mnafuata zile taratibu za ambazo wale wazalishaji wale kama nani Naliendele si nani.
Hivyo.
Okay. Wale wa serikali ili kuzalisha quality products.
Kwa sababu serikali haiwezi kufanya nani kila kitu peke yake.
Obvious, haiwezi.
Kuna PPP, private public partnership, ndio inafanya kazi hapo.
Yes. Sasa anyway, sasa ukisha nani utanijulisha bwana, nahitaji lili nahitaji kabisa kabisa.
Ndio. Sasa okay, basi tunaweka namba yako pia kama kwenye kumbukumbu yetu kwa sababu tutaku update mwezi wa August. Lakini pia kama hutojali unaweza ukatuma timu yako kama una vijana wakaenda kwenye hatua hizi za maandalizi ya shamba, kwa sababu inabidi yani wanaweza ukapata vijana kama wawili ambao na labda ni foreman kule shambani kwako.
Ndio. Ikawa kama shamba darasa tukajifunza. Ndio.
Tutawapa taratibu za kufika pale shambani, wakafika pale kwa sababu almost wako kwenye early stages, ndio ile wanachimba, wanamalizia kuchimba mashimo, wanavyochimba mashimo na apply na mbolea, wao watoke na skills, ili kwa sababu mvua inavyoanza kunyesha sisi tunawazia kupanda, tuwazii kuandaa shamba, tunawazia kupanda.
Ndio. Na mbolea kiasi gani mbolea ambacho kwa kila shimo?
Mbolea samadi tunatumia, na utapata pale kuna training kabisa, tulishafanya training wale vijana ambao wako mahali shambani pale, wako fully trained pale.
Sasa basi nikisha nani nitakutafuta ndugu yangu ili kusudi ikiwezekana tupate training hapo hapo kwanza kabla hatujaanza hizo kazi.
Ndio. Tena jambo zuri, tena jambo zuri.
Ili tunapofanya tusifanye vitu ambavyo vinafeli.
Wanafanya vitu ambavyo vinafeli kwa sababu watu wanakuwa hawajajiandaa. Yaani inabidi kama hapo vijana wapate training, uende ukaandae shamba.
Yaani ujue unataka kufanya nini kwa utaratibu gani.
Yeah, hivyo. Yeah.
Ili kwenda na accuracy, vinginevyo utaenda in loss.
Utakosea. Ya hakika utaenda kwa hasara. Mimi nashukuru sana brother, ni kutakia jioni njema. Kwa hiyo nafikiri tutakuweka kwenye kumbukumbu yetu, lakini pia hasa cha muhimu sana kwa hapa ratiba yako ya haraka nafikiri ni kupata vijana wale kwenda kujifunza, hata kama ni mmoja anaenda pale ambao unamwamini kama foreman, anaenda pale na hapo. Bahati mbaya sana mtandao unanikatika na kupata kwa shida shida.
Kuangalia hapo unanipata? Mimi nakupata vizuri.
Hapo nakupata. Ndio kuna swali umeniuliza.
Nasema inaweza ikachukua muda gani kwa mfano kwa hayo mafunzo ya kupata uzoefu?
Ni hardly kwa sababu inabidi hata siku mbili, kwa sababu kuna essentials ambazo anapewa. Shimo linachimbwa ukubwa huu, mapana hapa, udongo unapelekwa hapa, udongo wa chini hivi, kina cha shimo hivi, mbolea unaweka kiasi hiki, unaweka alama hivi, kati ya shimo na shimo.
Acha tutafute mia ya pili kwa siku zetu tatu hapa.
Yani hivyo vitu ni practical. Anaweza kupata siku mbili, siku ya tatu akawa anarudi.
Sasa nikupe Jumatatu.
Mia ya kwanza imeisha hiyo hapa, tutafute mia
Jumatatu
Nitakupigia Jumatatu ili nikupe timetable nijue ni lini la naweza nikatuma au kama vipi nitatafuta mazingira mimi mwenyewe ili niweze kuna.
ya pili.
Sawa, karibu sana. Asante, hamna taabu. Karibu.
Naona kamba iliponyooka hiyo.
Nakushukuru sana kaka. Asante sana, jioni njema.
Karibu sana. Okay, karibu.